Ukiwa kama pilot wa ndege ya ardhini, je, unazungumziaje kuhusiana masuala ya usalama? Kwa sababu wewe uliniambia kwamba ni balozi wa usalama sasa hivi.
Ni kweli mimi ni balozi wa usalama barabarani. Nimekuwa nikidili na vijana wenzangu katika kuelekezana swala la usalama barabarani, kwa sababu tunapokuwa tuko salama au inapotokea aksidenti tunapoteza vitu vitatu muhimu mpaka vinne. Kwanza tunapoteza kijana au tunazalisha kilema, mlemavu. Ya pili tunaharibu mali ya serikali kwa maana ya barabara na madaraja. Cha tatu ni mali ya tajiri na tunahatarisha maisha ya watu wengine. Mimi ningependa kuwasihi vijana wenzangu wa umri wangu, wa rika langu, mimi kama balozi wa usalama barabarani, tuzingatie vitu ambavyo viko barabarani, tuzingatie utaratibu wote ambao umewekwa na wataalamu kuhusu barabarani ili tuwe salama, kwa sababu siamini kama kuna alama yoyote ya barabarani iliwekwa na mjinga. Mimi siamini. Mimi naamini kabla ya kuwekwa alama barabarani ilifanyiwa utafiti ikaonyesha itadhibiti vipi swala la ajali la barabarani. Kwa hiyo tuzingatie spidi, tuzingatie ukaguzi wa magari, tuzingatie, tuwe tunasamehe hasira. Ili naomba nilirudie mkuu.
Mm.
Dereva mwenzangu, usiwe na hasira barabarani. Ukiudhi mtu akikuudhi, msamehe, mwache aende. Mtu akikuudhi, mwache aende. Wewe chukua usalama, mlinde yeye na wewe, kwa sababu unapomlinda yeye na wewe unabaki salama. Wewe ukitia roho ngumu ukataka mshindane, mwisho wa siku mnaumia wote, familia zinaanza kuteseka njaa na nini.
Mm.
Kwa hiyo ni kitu ambacho hakipendezi.
Kweli kabisa.
Yes, hata huyu brother nilikuwa namfuatilia TikTok Gademit hiyo.
Yeah.
Kuna moja alikuwa anatuelimisha madereva kwamba bwana, kopa haifungwi na berti, kopa inafungwa na cheni. Umeona vitu kama hivyo tuna nini tunapata kuvijua.
Mm.
Kwa hiyo usalama kwanza. Zawadi bora ya kurudi familia nyumbani ni kurudi ukiwa uko mzima. Ukirudi ukiwa mzima ni jambo zuri sana kuliko hata kurudi na hiyo pesa, kurudi na mafuta na nini. Turudi tukiwa tuko wazima. Yes, nashukuru.